Habari ya kwako, habari gani? Bila shaka uko vizuri kabisa msikilizaji pamoja na mtazamaji mpendwa wa Promover TV na wewe ambaye unasikiliza popote pale. Bila shaka unamkumbuka mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa, Mchungaji Leonard Dionis. Alikuwa na ushuhuda mmoja mkubwa sana, na wewe ambaye unafuatilia bila shaka unaukumbuka. Ndio ule ushuhuda wa tuliupatia kwamba ni mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Alitueleza mambo fulani ya kutisha kweli kweli, jinsi ambavyo alikuwa mchawi, jinsi mambo kibao ambayo aliyafanya, madhara mbalimbali na vitu alivyokuwa anavifanya, na kuna watu waliogopa kweli kweli wakasema, he, mbona tunapewa darasa la uchawi hapa? Lakini tulisikia kwa undani zaidi. Lakini kama haujasikia ushuhuda wake, unaweza ukaangalia hapo kwenye description hapo kuna linki ipo, lakini pia ukiangalia hapo juu kwenye card, yani kuna kwenye video yetu kwa juu hapo kuna alama karibia na upande wa picha yetu hapo kwenye nembo kuna kaalama hapo, ukigusa utaona ushuhuda wake sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Ulikuwa ni ushuhuda mrefu kweli kweli. Sasa leo tuko naye tena, niko hapa Morogoro na nimepata bahati ya kumtembelea tena kwa ajili ya kuzungumza naye. Na ukiwa na ushuhuda uwezi ukaeleza yote, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukayaacha, mambo mengine ambayo unaweza ukayasahau. Kwa hiyo niko naye hapa nami nidokeza kwamba kuna mambo mengine ambayo anatamani atueleze, yale ambayo hatukuyasikia kwenye zile sehemu za ushuhuda zilizopita. Kwa hiyo huu utakuwa ni kama mwendelezo tuweze kufahamu yale mapito yake na vitu ambavyo hakuvizungumzia, lakini pia tutasikia kuhusiana na mwendelezo wa kile ambacho tulikimaliza kwenye ule ushuhuda. Tutapata mrejesho kitu gani kiliendelea baada ya hapo, na atatueleza pia, atatushuhudia baada ya kuwa ameshuhudia ule ushuhuda wa kwanza, ni mambo gani mengine yaliendelea hapa katikati. Kwa hiyo yote tutakuja kuyasikia katika siku ya leo. Ni kukaribishe sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Habari ya uzima ni njema kabisa. Sijui wewe.
Na mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Morogoro hapa mnaendeleaje?
Morogoro tunaendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu amekuwa ni mwema kwetu. Tunamuona akitupigania na akitutetea.
Huduma pale inaendaje?
Huduma inaendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, tumeendelea kumuona katika huduma tunayoifanya. Na amekuwa ni mwema.
Sawa, hebu tukumbushe majina yako kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza leo anatazama kusikiliza hapa.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi au Kadogo. Na jina la tatu nilisema ni Malinga, jina ambalo nilikuwa nimelipangwa Morogoro hapa hapa, lakini lipo jina Kadogo, nilizaliwa kutoka kijijini, mama na baba walinipanga Kadogo. Ndio jina langu nalo nilitumia zamani, lakini sasa hivi naitwa Mchungaji Leonard Dionisi.
Okay.
Amen.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana na tuko tayari kwa ajili ya kusikia yale ambayo hatukuyasikia kwenye sehemu zilizopita za ushuhuda wako.
Ndio.
Ndio. Haya, mtazamaji na msikilizaji, utakuja kusikia kwa undani zaidi kuhusiana na kama ambavyo nimekudokeza, tutakuja kusikia hapa kwa undani zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na mimi ambaye nakukaribisha hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri. Karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale tamati. Haya basi, mtumishi wa Mungu, nikukaribisha sana tuanze kusikia kuhusiana na yale ambayo hatukuyasikia. Karibu sana. Mimi ningependa kwanza tupate mrejesho baada ya ule ushuhuda tulivyorekodi hapa. Kitu gani kiliendelea hapa? Kuna ushuhuda wowote katikati hapa baada ya ile huduma ya kwanza?
Okay, ndio kabisa, ushuhuda ule wa kwanza tuliofanya pamoja siku ile ya kwanza, nimeona ukiwa na mafanikio makubwa, watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wakiitikia na kutafuta msaada na kutafuta suluhisho kuhusu Mungu na Yesu Kristo aweze kusaidia. Kitu kikubwa cha kwanza nilichokiona ni kwamba watu wengi wana shida. Na kama watu wana shida ni wengi sana kwa kweli, nimekutana nao na ushuhuda ambao nimekutana nao, watu wanahitaji msaada, wengi wamepiga simu, tumeomba nao, na wengine wamefunguliwa kabisa, wamewekwa huru kutoka kwenye vifungo vya adui shetani, na wengi walikuwa wamerudi nyuma kama mambo ya wokovu. Wengine walikiri kabisa, kama wewe mchungaji umeweza kuokoka na ulikuwa sehemu mbaya kama hivyo na Mungu amekufungua, Basi na mimi naomba uniongoze sala ya toba upya niendelee tena. Si tu kwa kuacha hivyo, wengi na wengine walinipigia hadi simu kwenda kufanya huduma nao majumbani kwao wakiwa ni wagonjwa, na Mungu wa mbinguni amekuwa akiwatetea na kuwaonyesha njia jinsi gani wasimame. Na kupitia ushuhuda kwa kweli wako watu wamesupport huduma yangu kwa sehemu ambayo nimeona ni kubwa sana. Kama mtu aliweza kutoa, mtu mmoja ambaye alisikiza ushuhuda na akaona utukufu wa Mungu kwamba afanye, atengeneze madhabahu, yani mimbari kwa ajili ya madhabahu kanisani, kwa ajili ya kuwekea Biblia, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hiyo nimeona, nimepokea na ni zawadi, na namshukuru Mungu kwa yule ambaye amefanya hivyo. Kwa sababu ni vitu ambavyo nilivihitaji hata katika ushuhuda mwisho nilisema nahitaji sana mtu anaweza kuisupport huduma. Na nikasema na kuna sehemu zingine nahitaji kufika lakini sijaweza kufika. Na nashukuru kwa jambo hili kwamba wengi wameweza, huyo mmoja amefanya na mimi na wengine walio nyuma watafanya zaidi. Na pia hata wapo wachungaji wameanza kuniita. Mchungaji wa kwanza aliniita alipoona ushuhuda tu. Alipoona ushuhuda alinipigia simu na akafuatilia na mpaka akanialika nikafanya semina kanisani kwake. Kweli amekuwa baraka, amekuwa akisema tutafanya kazi pamoja na kushiriki kuendelea. Nimefanya huduma pale, watu wengi walifunguliwa na Yesu alijitwalia utukufu. Kwa kweli ushuhuda ulikuwa ni mzuri, umeweza kuleta watu wengi. Nimeona watu wengi kutoka Kenya, wengi wakiwa Saudi, Oman na huko Marekani, England na hata Congo, Zimbabwe, wengi wamepiga simu Tanzania. Wa hapa Tanzania wengine waliweza tumewafikia, lakini hao mbali wengine hatujaweza kuwafikia bado. Lakini naamini kabisa Mungu ni mwema, wanazidi kufunguliwa.
Sawa. Haya, basi hebu tuende kwenye ushuhuda kwa ujumla, yale ambayo hatukuyasikia unatamani uweze kushare na sisi leo.
Amen. Basi kwa uchache nimshukuru Mungu, kisha niingie kabisa nizame kwenye ushuhuda wangu, maana ule ushuhuda nahitaji Roho Mtakatifu mwaminifu aweze kunisaidia. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, nasema ni asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo tena Bwana umetupa ili Bwana kuja kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu uliyatenda katikati ya maisha yangu. Mimi ambaye nilikuwa mbaya, mchafu, lakini kwa mapenzi yako Mungu ukamtoa mwanao pale msalabani, akamwaga damu kwa ajili ya mimi ambaye nilikuwa mchafu. Ninakushukuru Bwana pamoja na mtangazaji wangu Bwana saizi ambapo tuko mahali hapa sahii. Ninakuinua Bwana, Roho Mtakatifu ukahusike, ukatusaidie. Uwezeshe Mungu napoenda kushuhudia matendo makuu uliyoyatenda kwenye maisha yangu, kunitoa kwenye ile mikono ya ule mwovu shetani ibilisi. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Sasa ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kuna mambo ambayo nilikuwa nimeyabakisha katika vile vipengele vya nilikuwa nashuhudia kuhusu kazi zangu za uganga wa kienyeji. Kabisa kuna vitu kama nilikuwa nimeviacha kama vile kutumia kamba ya mtu aliyejinyonga. Na nikasema uganga ni uchawi. Unapomuona mganga mahali popote usifurahie kusema unaenda kwa mganga. Nitasema tena leo kama kile kipengele vya kwanza nilisema, mganga wa kienyeji ni mchawi, na unataka ujue kwamba ni uchawi utasikiliza jinsi gani nilivyokuwa nafanya. Nilikuwa na uwezo wa kutumia kamba ya mtu aliyojinyonga. Mtu aliyejinyonga, unasikia sehemu mtu amejinyonga, naenda pale. Naweza nikachukua ile kamba au nikachukua ule mti. Nachukua ule mti au maganda au udongo pale chini alipofia. Nikichukua ule udongo ninaenda kuzalisha kitu. Kama ninasema kuchukua kitu, kamba au udongo au mti au tawi, hivi ni vizimba. Nilisema katika ushuhuda uliopita vizimba ni kama vile mtu hawezi kuumua kutengeneza mandazi pasipo kuwa ametumia amira. Kwa hiyo kizimba ni amira. Kwenye dawa zangu mimi kama mimi mganga kutoka Sumbawanga, yani uko Katavi, Mwese, asili yangu uganga wangu ulikuwa naufanya kutumia vizimba. Tofauti na pwani. Pwani mara nyingi hutumia vitu vya kawaida kawaida sana, makombe ndio yameendelea sana, lakini kule natumia kizimba. Hii kamba ya mtu aliyojinyonga alikuwa naitumiaje? Kamba ya mtu aliyojinyonga alikuwa naichukua. Kutumia kamba hii, mtu anapokuja kwangu anasema nahitaji fulani aharibikiwe labda kibiashara, kikazi, au wale wajawazito aliobeba mimba, basi mtu anakuja na fitina, anataka mimba iharibike. Mimi natumia ile kamba ya mtu aliyojinyonga, na chukua dawa zangu, kisha ninaenda mahali husika, ni makaburini, kwenye kaburi. Nafika kaburini na chimba kaburi dogo, kisha na zika ile dawa kwa kunuia, nasema kama huyu mtoto, kama huyu mtu alivyolala hapa kaburini amekufa, basi kupitia dawa hii kama huyu mtu alivyojinyonga, na mimi nainua Pepo la mtu kujinyonga liende likamkute fulani limfunge. Kama ni tumbo la uzazi, tumbo lake la uzazi litafungwa, hatazaa mtoto salama, atazaa kitoto kichanga, kitoto kilichokufa au mimba isiyokamilika. Na ikiwa ni biashara nafanya vile vile, naweza nikaenda hata kwenye choo kile cha kutumbukiza. Kile choo cha kudumbukiza, unajua kuna vyoo vya kuvuta, lakini kuna choo cha kudumbukiza. Wakati mwingine unaweza ukaenda kujisaidia kwenye choo hicho ukashangaa umedondosha mzigo na vitu vikarudi juu vikakugusa. Sasa hicho ndicho nachoenda. Naenda nikiwa nimenuia kabisa, nachukua na yeuvinza pale na lichukua na changanya na zile dawa. Kisha naenda kwenye kile choo, naenda nasema maneno haya. Kama hiki choo kilivyo hapa, kama kitama na kutikisika, basi na huyu mtu biashara yake ikaongezeke au ikapanuke. Kama akitaongezeka na kupanuka, basi kuanzia leo naachilia jini la mkosi, basi nanuia kisha naondoka pale chooni. Na kwa njia hii nakuwa nimetuma jini la kwenda kuharibu biashara yake na kuharibu au kuangamiza kabisa ile kazi isiendelee. Watu wengi sana wanafanya vitu visiendelee. Kwa mfano mzuri, nilikuwa naweza kutumia mimba kitoto, yani mfupa wa kitoto kichanga, mimba iliyoharibika. Watu wengi wanasema labda tunavipataje? Ni vitu rahisi sana kuvipata. Sababu kwanza tuna fedha, wakati mwingine na tuenda kule mahospitalini tunavipata vile vimili vichanga vilivyo mimba zilizoharibika, au kutumia kondo la mama, kondo la nyuma, wanasema kondo la nyuma. Natumia ile kondo la nyuma, basi naenda kufanya vitu ambavyo sasa nataka hii kazi ya mtu huyu anapoanza isifanikiwe, ifie njiani. Ninatumia lile kondo la nyuma, nachukua dawa zangu, kisha ninaenda njia panda, naenda kuchimba na nuia. Nasema kadri ya watu wengi wanapopita mahali hapa, ninainua nguvu ya kumfunga huyu mtu kwenye kazi au kwenye biashara. Basi nafunga, iwe ni kazini, iwe ni kwenye shule, nafunga zile, kama ni fahamu nafunga, kama ni biashara nafunga. Kisha nazika pale, nasema kama watu wanapopita hapa, nainua nguvu, na hizi nguvu ziende zikamkute fulani. Nanuia jina la yule mtu fulani, na linuia vile vile, kama ni mtu fulani itaenda itampata. Maana ndio maana upande wa pili ukija kwenye kati huko mtu aliokoka kuna maombi, na kule kwenye mizimu kuna maombi, tunaomba. Mimi nilikuwa naomba kuanzia Kongo, Brazzaville, Liamba, Liafipa, Kolelo, Kilimangumba, Kiteto, Ngende na Tanga, bahari ya Hindi. Tunaomba, tunainua mizimu. Kwa hiyo ninaenda naomba, naamsha dua. Na kama vile dua ilivyo ni kwamba dua ni maneno mazuri ya kumwendea Mungu au kumwendea shetani. Wakati mwingine unaweza ukainua maneno mazuri ukayatuma kwa shetani. Imani tu nilikuwa natumia pale. Lakini pia nilikuwa na uwezo mkubwa wa kutumia kinyonga. Kinyonga ni mdudu, sijui niseme ni mnyama, sijui ni mdudu mzuri sana porini ukimwona. Lakini nilikuwa natumia kizimba cha kinyonga, nachukua ule kinyonga naenda kutengeneza dawa. Mtu anakuja, hawa ambao wanaiba, unakuta jambazi anaiba. Anaiba mpaka watu wanashangaa kwenye mji huo, wanashangaa huyu mtu anaibaibaje, mbona akikamatwa akamatiki, akishikwa ashikiki, anaiba. Tumia kinyonga, natengeneza dawa ambayo inaitwa kubadilika mara 12. Natengeneza dawa, mtu anakuja anasema nahitaji mimi kuwa mtu fulani jambazi ambaye nataka niibe sana nisionekane. Basi mtu anapokuja namtengenezea ile dawa. Kwa mfano mzuri, alikuja kijana mmoja anahitaji kutengenezewa dawa hiyo, ni mwindaji, anaenda kuwinda katika mbuga za National Park. Kutengenezea ile dawa ili aende kuwinda mbugani asiweze kuonekana. Masharti tu ni kidogo kwamba hataki kucheka anapoona wanapotokea wale wa magemu, anatakiwa asicheke kabisa, anakaa kimya. Na wanapokuja wale magemu watamuona kama kisiki au vimiti. Nini kinachotokea? Anatengeneza dawa kutumia yule kinyonga. Yule kinyonga ni mdudu mzuri, lakini anabadilikaga mara 12. Kumbuka kinyonga anapokuta rangi anabadilika, anakuwa ile rangi. Basi mimi natumia tu ngozi ya ule kinyonga, naenda kutengeneza dawa, kisha mtu yule anakuja, ninamchanja kuanzia utosi, namchanja kushuka, namchanja mpaka chini. Kisha natamka maneno akiwa kwenye kisuguu cha mtu amekaa, nasema wewe hutakuwa fulani tena, bali wewe ni jini utakayebadilika mara 12. Unapoenda mbugani hawatakuona wewe, bali utabadilika mara 12, utakuwa kisiki au utakuwa mti. Basi nanuia yale maneno na mwacha anaenda. Na mtu huyu ataenda kuwinda. Mara nyingi umesikia watu wanaingia National Park, watu majambazi wanaiba, wanafanya hivyo wakamatiki. Tunatumia dawa kama hizo, mtu kubadilika mara 12. Inawezekana mtu mwingine anakuja anasema nahitaji tu zindiko. Alikuwa anaweza kumtengeneza haya mazindiko. Anamtengeneza zindiko, lakini anatumia vitu vya mwilini kwake vyote. Kama unavyojua mtu ana vitu vyote mwilini, natumia vitu vyote vya mwilini kwake. Nachukua kucha, naweza nikachukua mate, naweza nikachukua nywele, nachukua hadi mavi, nachukua kila kitu.
Mwilini kwake, kisha anatengeneza na vichoma kwa pamoja na changanya na yule kinyonga, kisha anaenda kumchanja kuanzia utosi mpaka kwenye miguu chini, kisha ananuia akiwa pia kwenye kisuguu cha mchwa, maana tunaamini kwenye visuguu vya mchwa vile vikubwa ndipo nguvu kubwa ya majini inakoinuka. Basi nikimaliza na mchanja dawa akiwa pale, nasema kuanzia leo hautaonekana tena wewe, unapokwenda mahali kwenye vitu vibaya au wachawi wanapokuja hautaonekana, bali utabadilika mara 12. Atakuwa uonekani wewe, bali utaonekana nguvu nyingine na rangi nyingine juu yako. Itaonekana labda nguvu za giza ndio utaonekana, yani una nguvu kubwa kuliko wale, yani wanapokuja mtu anashindwa kukuona kwa sura ile, anakuona kwa sura nyingine ambayo alikuwa anazania kwamba angekuona hivi. Kwa hiyo unakuta kuna nguvu kubwa inatembea pale. Kwa hiyo mara 12 mtu anabadilika mara 12. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini pia nilikuwa na uwezo mkubwa wa kutumia kama nilivyosema ile mimba, ule kimimba kichanga. Hichi ni kitu kikubwa sana. Tunaposema mimba changa iliyoharibika, hii mimba changa iliyoharibika natumia kubadilisha vitu vingi sana. Hii unaweza kusema kwa nini anazungumzia vitu vingi kwenye sehemu hii, lakini kizimba hichi nakigeuza mara nyingi. Kumbuka hapa kichwani kwangu nilikuwa najua dawa 300, miti tu za porini. Najua hii niende nikaubadilisha wapi, nikafanye vipi, lakini vizimba vyake ndio vilikuwa vya muhimu. Kwa hiyo napotumia kile kitoto kichanga kilichozaliwa katika hali ya kutokukomaa, hichi hapa kinaweza kufanya mambo mengi sana. Naweza kusababisha magonjwa, naweza kusababisha hata watoto wengine kuzaliwa wazaliwa wakiwa wachanga, kuharibu mazao yasikomae mashambani mwa watu, kuharibu mifugo, kuharibu kazi kama nilivyosema, kutumia kizimba kile. Lakini miti inayochanganya ipo. Miti hiyo sitaisema leo. Nadhani ipo miti ninayoitumia mingi sana, natumia kufanyia hizo vitu. Na ni miti mikubwa sana inayotumika kama huko kwetu Sumbawanga. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaenda kazini na kazi yake anaipenda, aliichagua mwenyewe, lakini kuna wakati naweza nikatumia tu hiyo dawa ya kitoto hicho kilichokufa, nikaenda kaburini, nikachimba kaburi juu ya kaburi nyingine. Na mara nyingi nazungumzia makaburini kwa sababu ndio dawa zangu nilikokuwa nazifanyia. Sikuweza kuzifanyia ndani kirahisi rahisi, hapana. Hizi dawa zote nazifanya sehemu zile maalum, kama njia panda, kama huko makaburini, kama chini ya miti mikubwa, kwenye majabali, kwenye visuguu, ndio nilikuwa nazifanyia. Kwa hiyo kama hiyo nilikuwa naifanyia huko makaburini. Mtu anasema kazi ile inapotea kabisa, inakufa kabisa, kwa sababu tayari ninaenda kwa mtu aliyekufa na ninanuia. Tofauti kidogo sana upande huu ambao nilikuwa nautumikia. Huu upande tunashika vitu, lakini upande huu mwingine niliokuja sasa nimemwamini Kristo, tunaomba kwa imani, hatushiki vitu wala kuweka vitu. Tunaomba kwa imani na inatokea. Lakini na huku upande huu pia tunashika vitu, lakini imani inatakiwa iwe juu sana, kuamini kwamba ninachoenda kukifanya kitatokea. Na ndio maana tunafanya, unakuta vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, huo uwezo wa kumbadilisha mtu mara 12 ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Nyonga huyu una uwezo mkubwa sana wa kufanya mtu kupata magonjwa ya kama ya ngozi, kubadilika ngozi, kuwa na mtu anatokea kama harara, anasema mwilini anaona vitu vinatokea mabaka mabaka. Unakuta ni magonjwa ambayo yanasababishia mtu aweze kuharibika. Mtu anakuja tu anasema mimi nahitaji fulani. Tambua anachokisema kwamba nilikuwa mganga kienyeji. Mtu aji kwangu kama anakuja kwa mchawi siku hiyo kuloga. Anakuja kwangu kama anakuja kwa mganga ili apate tiba za kufanya. Lakini wengine wanakuja kufanya kuwaumiza wengine. Na watu wengi sana wanapenda kufanya ushirikina, kuwatesa watu wengine. Na kupitia ushirikina huo unakuta mtu anaposema mimi anahitaji tu mtu fulani awe kitu fulani, mimi ninachotaka ni pesa. Nachoangalia ni pesa. Pesa ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Na kinachofuata mimi natengeneza ile dawa. Kama sasa mtu anasema anahitaji tu mtu aharibikiwe, labda alikuwa ni binti mzuri, hahitaji tena kupendwa, anahitaji tu yani achafuke, basi mimi natengeneza kutumia hiyo dawa. Namchafua sura. Na zani wewe hata mwenyewe mtu uliyekuwa unampenda akichafuka sura, huwezi ukamuoa tena. Kwa hiyo utakuta binti anapata upele mwili mzima, anabadilika sura, mwili wote unakuwa ovyo. Aiza kijana anabadilika, anakuwa ovyo. Na tayari huyo mtu hawezi kuolewa kamwe, ataachika. Labda apate neema, afunguliwe, apate uzima huo tena ndani yake na hali ikae vizuri. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, na kwa wachawi na uganga vinafanyika sana. Na pili, nataka nikuambie kwamba kitu kimoja ambacho ni kibaya sana na chenyewe, mara nyingi watu wengi wanapenda kwenda kuogeshwa mtoni.
Lakini kule mtoni kuna kazi, kuna shida sana. Unapopelekwa mtoni, kama mimi mfano nilikuwa nampeleka mtu mtoni. Kule mtoni naenda kumwogesha mtu dawa usiku. Napompeleka mtoni, tambua mtoni majira ya usiku. Pale ninapoenda kuomba, siombi, naomba majini. Na ninapomwogesha dawa, ninaomba majini yaje kumfunika, yaondoe yale majini machafu, yanakuja majini mazuri. Kwa mfano mzuri, nilikuwa natumia kumtoa mtu jini mahaba mtoni. Natumia ushanga mweupe. Ushanga mweupe na hela kama shilingi 100 au 50. Naenda leo naichukua ile dawa nailaza mtoni. Yule mtu najua ana jini mahaba. Nailaza mtoni leo, kesho tena jioni naenda mtoni kumwogesha yule mtu dawa. Napofika pale mtoni, nanuia nikiwa ndani ya maji na yule mtu ndani ya maji, kisha chukua ile dawa nasema wewe ni fulani, jini mahaba. Wewe umemshika huyu binti au huyu baba. Kisha nanuia nasema kama ulivyomshika huyu mtu na kuamuru utoke hapa na uende umwache ukatafute mtu mwingine utakayemwingia. Nalipa zawadi ya shanga na ile shilingi 50. Tambua nimelipa sadaka. Na watu wengi wanaenda kufanya dawa kama hizo mtoni. Unapokuwa umetoa sadaka ya shanga au fedha, tambua umelipa gharama kulilipia lile jamaa. Na tambua hilo pepo siku moja litarudi, kwa sababu kilicholitoa ni pepo mkubwa kuliko yule pepo aliyokuwepo pale. Na tambua litarudi tena, litafanya makao. Na kama umetoa sadaka ya vitu hivi vya namna hiyo na pesa, umelilipia gharama na umelilipia sadaka. Kwa hiyo tambua kuna nguvu kubwa inayoenda pale. Watu wanaotoa vitu kwenye mambo ya madawa, aidha kama kuku, nilisema tena ule ushuhuda wa kwanza. Unatoa kuku, unatoa pesa, unatoa nguo, tambua umefanya agano ambalo ni endelevu. Huo msingi utakuwa ni msingi imara, umeujenga kwenye nguvu za majini. Na kupitia hicho kitu ulichokifanya hayatakuacha. Hata kama leo itakuwa imetulia, lazima ile nguvu itarudi tena. Lakini njia rahisi ya kufanya ni pale tu utakapomwamini Kristo na ukiamini na kusimama, utapata neema vizuri kabisa. Hichi nitaka nikwambie vipengele hivi vichache. Watu wengi wanateseka, majambazi, hata serikali. Serikali mara nyingi inateseka. Kwa mfano huko Magemu, wako watu wanafanya hivyo vitu, ni waganga kienyeji. Na serikali ya Tanzania inatoa na vibali vya waganga. Na hichi kitu ningependa kuwashauri. Unaona hata albino wengi wanakufa, wanateseka, ni vitu ambavyo tumekuwa tukivitumia. Ukisikiza ushuhuda wa kwanza nimesema habari za mifupa ya albino na wazungu vinatumika. Na waganga wanavyo, wachawi wanavyo. Kwa nini? Ni kwa sababu hauwezi kufanya kitu bila amira. Kwa hiyo kabisa nataka niseme, nimependa tu nimalizie kipengele hichi kifupi, nikushuhudie pia jinsi gani Mungu aliniokoa. Maana Mungu kuna mahali alinitoa. Si kuokoka tu kwa bahati mbaya. Hapana, nilichoma uganga na yupo mchungaji aliniongoza mpaka wokovu na kukulia wokovu kabisa. Nikakua kiroho mpaka nikaanza utumishi. Kwa hiyo na njia za kuokoka nilimsikia Mungu, sikuja tu kirahisi rahisi, hapana. Nilisikia zaidi sauti ya Bwana na Bwana akanipa neema. Niliokoka mwaka wa 2011 kwenye kanisa moja la Pentecost Revival Church, na alikuwepo askofu alioniongoza sala ya toba alikuwa mchungaji Yohana Mbaga au Mgambo Mwenye Cheo, almaarufu Mgambo Mwenye Cheo. Ni mchungaji anayehubiri injili ya Kristo hapa Tanzania. Kwa hiyo ndiye baba yangu wa kiroho aliyenilea na kunifungua kutoka kwenye vifungo vya uganga walipokuwa akiniombea. Niliambiwa niliombewa muda mrefu. Kama ni mtu niliombewa mimi, waliniambia kabisa, nilishuhudiwa na rafiki yangu mchungaji Yohana Nyamakolo, alisema kama ni mtu ambaye tungekuwa tunakuombea ufe, kwa maombi tuliomba ungekufa. Lakini waliniombea sana, nilipata neema ya wokovu. Kwa sababu gani? Mke wangu alisimama sana kipindi kile, mimi niko mganga kienyeji, alikimbilia madhabahuni. Na kila Jumapili waliposema mwenye hitaji, yeye alikuwa anajitokeza, anaenda kila siku alikuwa anaenda kuombewa kwa ajili yangu mimi. Na kweli alifanikisha jambo hili. Ndio maana napenda kuwashukuru wamama. Wamama ni jeshi kubwa kweli, kama mkijitoa kwa Kristo na kusimama imara, mtaweza kugeuza dunia ikageuka ikamwelekea Kristo. Na amini kabisa ipo nguvu kubwa ndani ya wanawake. Kwa hiyo Askofu Mchungaji Yohana Mbaga ninapenda kumshukuru sana kwa sababu alinionyesha njia ya Kristo na kunielekeza njia. Nataka nikwambie hata unasikiliza ushuhuda huu, msikilizaji na ndugu mtazamaji, huwezi kufikia wokovu bila kusikia. Huwezi kufikia wokovu bila kuambiwa. Hata kuja malaika, wapo watumishi wako duniani, wainjilisti, wako mitume, wako manabii wa kweli na wa uongo wapo pia, lakini bado wa kweli watakuwepo, na maaskofu wapo wa kweli, wainjilisti wa kweli wapo, wako mitume wa kweli, wako manabii wa kweli, pamoja wapo na wa uongo wapo. Siataacha kuambia wapo na wa uongo wapo, maana hata mimi naifanya kazi na kutana nao wapo.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni azidi kubariki, na nataka nikuonyeshe jinsi gani nilivyofikia na kuokoka. Kweli nilipookoka haikuwa kazi rahisi sana kuamini kwamba ninaweza kumtumikia Mungu. Lakini baada ya kuokoka niliendelea kukulia wokovu mahali pamoja katika kanisa nililokutajia hapo. Nikakua, nikalishwa chakula cha kiroho, nikaweza kujua kuomba na nikaweza kabisa kuanza kuomba mwenyewe, nikapewa hadi utumishi kanisani kama shemasi. Na baadaye nilianza kusikia sauti ya wito. Nilikuwa nashuhudia sana nyumba kwa nyumba. Tunaenda kushuhudia na rafiki yangu mchungaji Yohana Nyamakolo nyumba kwa nyumba, mara nyingi tulishuhudia. Tulienda kuhubiri masokoni, walinipeleka wenyewe, nikaanza masokoni, nikaanza mastendi, nikahubiri sana. Nimehubiri stendi sana za Morogoro, masokoni mengi nimehubiri, na mpaka baadaye nikaanza kusikia hali ya kuwa naona maono kama naenda chuo cha Biblia, naona mara nyingine nasoma kwenye meli, niko kwenye meli lakini ile meli ni kama ni chuo. Kuna meli waga za vitabu najua kuna kuwa kama chuo. Naingia mle nasoma. Na baadaye sana tulisikia hamu ama kiu ya kwenda kuhubiri kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, tukitembea mikoa yote. Basi kipindi hicho nilikuwa nahitaji kupata vitabu, yani zile tracts kwa ajili ya ushuhudiaji. Maana kuna chuo kimoja nilisoma kinaitwa Light of Africa, kinatokea Nairobi, Kenya. Nilisoma hicho chuo cha uinjilisti kipindi hicho ili kuweza kuwafikia wengine nyumba kwa nyumba. Nikawa nimesoma, nikaifuzu, tukapata cheti kabisa cha kuwa mwalimu wa Light of Africa. Tukapewa vyeti, na baada ya hapo tukasikia wito wa kwenda kutumika. Tayari tumepewa mafunzo na kuona kabisa jinsi gani tunaweza kuwafikia watu kirahisi kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, masoko kwa masoko, stendi kwa stendi. Kwa hiyo tulipokuwa tunahitaji, kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa na Dar es Salaam kama alikuwa coordinator wa hapa. Kwa hiyo nikahitaji kupata tracks ndogo za kwenda nyumba kwa nyumba. Lakini baadaye alinikaribisha makao makuu yao ya kanisa hapo Dar es Salaam, na kutana mchungaji aliweza kuniunganisha na askofu wake mkuu. Baadaye yale maono yangu ya kwenye meli, ya naona niko kwenye chuo nasoma, niko kwenye meli nasoma, yakawa yametimia siku hiyo. Maana nilipofika pale askofu akasema, je, umeshawahi kwenda chuo hata kimoja? Nikamwambia hapana. Basi yule askofu akasema, nitakulipia chuo mwaka mmoja utaenda kusoma. Kwa kweli nikaenda chuo cha Biblia pale Tabora mwaka 2015, mwaka mzima. Kile chuo kinaitwa chuo cha Jerusalem Bible College pale Ziba Igunga, Tabora. Nikasoma ule mwaka, nikahitimu pale, nikapewa cheti, nikatoka kule. Nilipotoka kule chuoni, na kabla ya kwenda nilikuwa na kiu sana mtaa wenye nilikuwepo hapa Morogoro. Nilikuwa mtaa mmoja unaitwa Lukobe. Nikasikia kiu sana kumtumikia Mungu, nikaanza kusikia kama wananiita ni mchungaji, wakaanza kuniita sana. Mara nikienda mlimani kuomba, nilikuwa naomba sana, nikirudi wengine wananiita wanasema yule chizi anapiga kelele, wengine wananiita mchungaji. Na baada ya hapo nilisikia sana hamu ya kuwa kuchunga, kama kuchunga kanisa. Lakini baada ya hata sikuchunga kanisa nikawa nimeenda kwanza chuo. Baada ya chuo niliporudi, kurudi chuo, kuna maono yalikuja tu, mawazo ya kimwili sana. Ndio pale nataka niseme kama ni mtumishi na wewe ni mtumishi wa Mungu na hata sasa ni mshirika huko kanisani, kuna wakati Mungu anaweza akasema usimsikie Mungu na ukaanza kufanya vitu vibaya au ukapishana na Mungu. Tayari nikawa nimerudi kutoka masomoni mwaka mmoja 2016, nikawa nimehitimu kule, nimerudi. Na nilipofika nikakutana na mchungaji rafiki yangu anaitwa mchungaji mmoja yuko Dar es Salaam, Fabian Emmanuel, akawa anafahamiana na kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika serikali yetu ya Tanzania, akawa na uwezo wake wa kipato. Basi kukawa na wazo, alipenda sana kufuga kuku yule kijana, alitaka tufuge kuku. Lakini baadaye tulitafuta chumba cha kufuga kuku tukawa tumekosa, vyumba vilikuwa ni gharama sana, tukakosa vile vyumba vya kufugia kuku. Akaniuliza, je, una maarifa gani mengine? Nikamwambia mimi kwa kweli nimezoea kulima, napenda kulima sana. Napenda kulima, kwa hiyo kama ni kulima tunaweza. Basi yule kijana akaniambia sawa mchungaji, sawa kipindi sijakuwa mchungaji, akaniambia sawa mtumishi, kama unaweza mimi nitasapoti kwa mambo ya fedha, wewe katafute mashamba tuweze kulima. Nikamwambia sawa. Akanipa fedha, nikaenda nikakodisha shamba maeneo ya mbali kabisa na Morogoro mjini, nikaenda kule nikapata mashamba yangu eka 5, nikangoa visiki, kisha tukaingiza trekta tukalima. Kulikuwa mwaka 2016 huo, tukalima. Tulipolima mahindi Tukapanda yakaota. Yalipofikia kima kidogo sana kama cha mkono wangu wa kiganja unavyoona, yalipofika saizi hii nilikuwa ni mtu wa maombi. Nikamuuliza Bwana kuhusu habari ya shamba. Nikamuuliza Bwana, na ikiwa majira ya saa 6 mchana nikaletewa maono. Waziwazi tu nilikuwa nimekaa, kaletewa kama kausingizi kaghafla, nikaoneshwa moto umepita kwenye mahindi yote shambani. Baada toka hapo moto ulipopita shambani, nilitafakari kwa muda mrefu sana. Je, huu moto ni nini? Haya mahindi yatakuwa au hayatakuwa? Sasa kwa sababu kulikuwa ni sehemu ya mbali na kule maeneo kulikuwa na mazingira ni Wamasai wengi wamefugia ng'ombe, basi nikawa nakaa kule kule kwa muda mfupi, mara chache sana narudi kama Ijumaa narudi kanisani ili niweze kuingia kwenye ibada. Baadaye siku moja nilikuwa nimetoka kule nimerudi mjini. Nilikuwa nimeuwezo wa kuzungushia, nikazungushia miti shamba zima eka 5, baadaye nikatoka kule. Sasa kilichoanza kutokea pale kilikuwa ni kitu cha ajabu nilichokiona. Kwanza ilianza kuwa mvua baada ya yale mahindi kukua, yalipofika kama futi 1 mvua ikakata. Ile mvua ikawa inazunguka inanyesha kwenye mashamba wengine mbali, inanyesha mbali mbali mbali, inazunguka pale kwangu haifiki. Nikaendelea kukaa, lile wazo la ule moto likawa limebaki kichwani mwangu. Ule wazo wa moto kwenye mahindi ulipitaga saa 6 mchana, maono yale mbona aliendelea kuliona? Nikitafakari naona tu ule moto. Mahindi yakaendelea kwa shida, kakaja kamvua kidogo, yakaendelea kwa shida, yakaendelea kwa shida. Lakini baadaye sasa mahindi yakachanua, ikaendelea kwa shida, ikaendelea kwa shida, ikaendelea kwa shida. Mahindi yale hayakwenda haraka haraka sana kumea kwa haraka, mvua zinakuwa ngumu ngumu. Nikaendelea kutafakari. Lakini siku moja nilipokuwa nimekuja mjini nikarudi shambani, nikakuta wameniibia. Nilikuwa na mahindi kwenye ndoo na majembe na koti la suti, nilikuwa na redio kule shamba nilikuwa nimeenda navyo. Lakini yule mtu alienda akaiba tandiko lilikuwa la kutandikia chini, lishuka limeisha. Akachukua na neti ambayo ilikuwa imeishaisha ya tu ambayo alienda nayo kule shambani. Akachukua na yale mahindi, akaacha majembe, akaacha koti la suti, akaacha redio, akaacha vitu vya muhimu vyote, akachukua tu hivyo vitu vichache. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikasema kwa jinsi hili imetokea, nikirudi mjini itakuwa shida. Nitakuja kufanyaje? Nitakuja kuibiwa vitu vyote, maana juu ya nyumba kulikuwa na turubali jipya na vile vitu vingine. Nilikuwa nyumba ziko mbalimbali sana. Mimi nilikuwa peke yangu katikati ya lile pori. Basi mimi siku hiyo nikasema sitaenda. Basi nilikuwa na vitabu vidogo kama nilivyosema, nilianza kusoma masomo ya Nuru ya Afrika, yani Loa. Nikawa na vitabu vidogo vile vya kusoma. Pale jioni nikawa najisomea kitabu changu kidogo shambani. Sasa kitu cha ajabu nilichoanza kukiona katika maono haya, nikiwa pale shambani nasoma kile kitabu, lakini namuona dada mmoja ambaye tumepanga naye nyumba moja Morogoro mjini. Namuona, nikisoma namuona, nikisoma namuona. Na kile kitabu ni kwamba naendaga kushuhudia nacho nyumba kwa nyumba, kilikuwa na mtiririko mzuri kwamba unaweza kufika kwa mtu na ukamsomea kwa habari za wokovu na akaelewa. Kwa hiyo nikisoma namuona yule dada. Sasa baadaye ijalishi ilifika saa 2 sikuendelea kuangania sana ile maono, mimi nikamshukuru Mungu, nikaomba. Na nilikuwa sehemu mbaya, ni porini sana, yani mpaka fisi wanalia unawasikia. Basi nikawasha moto wangu vizuri mkubwa, nikaingia ndani kwangu nikalala. Nilipolala usiku nikaletewa maono usiku wa saa 6. Maono yanakuja. Kama ushuhuda wa kwanza ulisikia vizuri, nilisema nilianzaga kazi tena kwenye kiwanda fulani cha Demon zamani, saa hizi ni Alliance One, nilifanya kazi pale. Na sasa nikiwa na kwenye ile maono nikaletewa, namuona mtu mmoja ambaye ni bosi wangu pale kazini. Namuona ameshika Biblia, sauti inaniambia usipoenda wewe. Yeye mwenyewe ananiambia kwa kinywa chake. Anasema usipoenda wewe nitaenda mimi. Alafu baadaye sauti ikaniambia kwenye yale maono, inaniambia kwamba Mungu anaweza kainua mtu aliyoko nyuma akaenda badala yangu. Pale pale nikastuka kwenye ule usingizi. Nikasema tutaenda, nikakurupuka kwenye ule usingizi, nikawa ninaomba kwa machozi mengi, ninalia, ninalia sana. Na nilipotoka kule, kabla sijatoka usiku huo huo nikalala tena. Nilipolala tena nikasikia, nikamuona mama, picha ya mama yangu mzazi. Akaja mbele yangu, nikajikuta niko kwenye mazingira ya nyumbani kwetu kabisa nilikozaliwa kijijini. Pale nyumbani kwetu tulikuwa na miti mizuri sana ya mapera. Baba yangu alikuwa ni mkulima mzuri wa matunda, yani kuna tunda nilikuwa sijawahi kulijua. Kuna matunda ambayo alikuwa ni adimu sana kuyajua, lakini baba yangu alikuwa ni mchakarikaji, analeta yale matunda, anapanda sana matunda. Kwa hiyo mapera yalikuwa ni mengi sana, mazuri sana. Baada ya yale maono usiku nikamwona mama amekuja, ananionyesha juu ya mpera, niangalie, nikaona kuku wengi wanakula mapera juu ya mti.
Mama akaniambia, mwanangu, mbona unateseka? Wewe unahangaika huku mashambani, unahangaika. Angalia hao kuku hapo, mbona wenyewe wanakula na wakulima. Pale pale tena nikastuka kwenye ile ndoto. Tena sauti tu haikumalizika hapa, akaniambia na wewe chagua tawi zuri pale ule. Pale pale ndo nikastuka tena kwenye ile maono. Nikaamka nikaomba, nikalia kwa uchungu sana, nikamlilia Mungu. Nikalia sana, nikaomba toba, nikaomba toba, nikasema tena, nilikiri. Nikasema mimi nimefanya dhambi kama Yona. Maana mimi nimeacha kwenda kutumikia Bwana, nimekuja hapa shambani kuendelea kuanza kulima. Na ukumbuke huku mazao yanaendelea, lakini mvua zinakata, zinanyesha kwa shida. Usiku ule ule nikaletewa tena maono ya tatu, ikiwa majira ya saa 11 alfajiri. Sasa ile ya saa 11 ndio yalikuwa maono mazito kabisa ambayo yalinifanya nikaamka nalia machozi na kutetemeka. Ilikuja sauti ikaniambia waziwazi kwamba usipoenda kuniabudu wewe, wapo atakaoenda kuniabudu na kunitumikia. Ndipo pale pale tena nikakurupuka. Sasa ikawa ni saa 12, sikurudi tena kitandani, nikaomba rehema, nikalia sana, nikamwambia Mungu, ninaomba unisamehe, mimi nimefanya dhambi kama Yona. Tazama hata mazao huku ya wengine yanakauka kwa ajili yangu mimi. Kweli mashamba ya watu yanakauka. Nilitubu nikasema mashamba ya watu nimesababisha madhara makubwa kwenye mashamba ya watu walionizunguka. Tazama hata wenyewe mahindi yao yanakauka. Basi ilikuwa ule pale saa alfajiri nikavaa mabuti yangu, na bwawani ni mbali, kwa watu wanaojua bwawani ni bwawani kwenye mabwawa ya Wamasai wanakofugia, karibia na mbuga ambayo inaitwa kama mbuga za kwenda Dar es Salaam. Pale nikavaa mabuti, nikachukua maji, nikaweka kiapo, nikasema Bwana, kwa sababu ni jua kali limewaka na mimi naenda safari mbali sana kwa miguu, ninaomba nitakunywa haya maji, lakini nitakuwa na maombi mpaka kesho asubuhi. Basi nikaanza safari saa 12, nikaondoka pale shambani kwa mguu taratibu, nikawa natembea na kuja mjini sasa. Na kuja kilichokuwa kinatokea mpaka niliendelea kutafakari, na mpaka sasa katika ushuhuda huu huwaga natafakari kwamba Mungu anamtafuta mtu kwa njia zake zote na kuweza kumtoa sehemu ili aende akamtumikie. Nikiwa nakuja njiani, ninaongea mwenyewe, natembea naongea, nazungumza mwenyewe, jinsi nakiri njiani, natubu njiani, na kuona jinsi gani nimemtenda Mungu dhambi. Ninasema sasa nimefanya dhambi kama Yona. Ninatubu, ninakuja njiani. Baadaye njiani nakutana na pikipiki zimebeba abiria zinawapeleka huko, ni mbali. Lakini cha ajabu kinachotokea, yule mtu anayopeleka abiria anarudi njiani, hata kuniuliza unaenda wapi, aniulizi, ananipita tena anaendelea. Mwingine tena ananipita, anaendelea. Akirudi ananipita tena anaendelea. Na nikigeuka labda niangalie, labda atasema tu wanipe lift. Hamna. Natembea tu, nilitembea mpaka miguu ikachubuka nikitembea. Nikitembea, pikipiki nyingine inanipita, pikipiki nyingine inanipita. Nikafika sehemu moja karibia na mjini, ndio nikakuta kijana mmoja analima shambani. Yule kijana alikuwa ananifahamu, maana naye alikuwa ameokoka. Ndio alikuwa analima, akaniambia mtumishi vipi? Nikamwambia salama, za siku nyingi nzuri. Akamwambia unatoka wapi? Nikamwambia natoka Bwawani. Na hapa niko natembea kwa mguu, sina hata shilingi 100 mfukoni. Ndipo akachukua shilingi 1000 akanipa. Anipa ile shilingi 1000, natafuta pikipiki na yenyewe nikakosa. Mtu akaniambia siwezi, hapa ni mbali sana, kwa 1000 haitoshi. Ikabidi niendelee kutembea. Ile 1000 yangu ilibidi ninunue tu ndizi njiani nile, nikaendelea kutembea paka pale nyumbani nilipokuwa nimepanga. Tambua nimetoka saa 12 ya asubuhi, nimefika nyumbani saa 10 ya jioni hapa mjini Morogoro. Na kitu kilichotokea nilipofika pale nyumbani, niliona kitu cha ajabu sana, na kwamba Mungu alikuwa na makusudi. Na ndipo nilijua kwamba Mungu ameniita nikakutumikia, lakini mimi nimeenda kuanza kutafuta maisha yangu mwenyewe. Na unajua ni kama ufahamu kidogo sana ulipigwa. Maana baada ya kutoka chuo nilisema kwanza nikatafute nipate hela ili tuweze sasa niweze kumjengea Mungu kanisa. Ndicho kitu nilichokuwa nimenuia. Lakini kumbe njia za Mungu sivyo venye nilikuwa mimi nawaza. Sikiliza kitu hichi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Nilipofika pale nyumbani, kama nilivyoanza kusema, yule dada ambaye nilikuwa nikisoma kitabu namuona, na nilikuwa sijawazoea sana, ni maana hiyo nyumba ilikuwa ndio nimefika nimepanga tu kama na mwezi, kama mume wake nilikuwa simfahamu sana, huyo mama ndio alikuwa anashinda pale nyumbani, mume wake alikuwa anafanya kazi mjini. Kilichotokea usiku wa saa 6 nikasikia mlango wangu umegongwa. Pale mlangoni palipogongwa, nikafungua mlango nikamkuta yule mume wa yule dada ambaye nilikuwa nikisoma kitabu namuona. Akagonga, akanieleza mume wangu, mke wangu amekurupuka kutoka kitandani, na akawa ananiambia nje kuna msiba mkubwa, sikia watu wanalia. Nyumbani kwetu pale tulikuwa tumepanga, nyumba yetu ilikuwa imezungushiwa fence. Akasema mbona sisikii sauti za msiba, mbona sisikii kelele? Mume wake anamwambia mke wake.
Yule mama akazidi kusema, wewe usikii sauti, hausikii watu wanapiga kelele nje wanalia sana? Hausikii watu wanalia sana? Akamwambia mimi hapana, sijasikia. Lakini baada ya muda mfupi yule mwanamke akataka kulazimisha aende afungue mlango. Ndio mume wake akamwambia ukifungua mlango nitakupiga. Baadaye yule mwanamke akabaki ameshikia kitasa mlangoni. Baada ya muda mfupi yule mwanamke akaanguka chini. Alipoanguka chini, kilichotokea alipata kidogo ka upenyo tu, akamwambia mume wake kaniitie Baba Laurent, maana mimi naitwa Baba Laurent kipindi hicho. Akamwambia kaniitie Baba Laurent aje aniombee, maana anajua anajua nimeokoka na ni mtu ananisikia naomba nyumbani pale. Baadaye akasema kaniitie. Basi aliposema niitie, mimi nilipomsikia nikamwambia hivi, nenda kamvalishe mke wako vizuri, maana nimegundua kitu kilichomtokea. Maana hizi ni nguvu za giza. Na sauti ikanirudia ikanikumbusha pale jana nilipokuwa nasoma kulikuwa na sababu. Maana jioni tena aliporudi saa 10 na ile saa moja pale nyumbani kuna kitu nilikisikia. Yule mama alikuwa anaomba ndani. Najua alikuwa kuokoka, lakini maombi yake alikuwa anaomba kama ananena kwa lugha, anaomba. Nikamsikiliza sana. Nikasema amepatwa na nini? Analia kwa uchungu. Lakini usiku ndipo nilipata yale majibu. Nikamwambia kamvalishe. Baada ya kumvalisha vizuri, nikaenda na mke wangu, tukafika, nikaweka mkono kichwani. Niliweka mkono kichwani nikasema moto katika jina la Yesu. Tayari mapepo yakalipuka. Yalipolipuka mapepo, akawa amepiga makelele sana. Nikaona na ndugu mwingine alikuwa mle ndani. Ile nyumba yote tulikuwa ni watu waliokuwa wameokoka wengi walikuwa mle ndani. Wakaja tukamwombea, yule dada akafunguliwa. Alipofunguliwa nilimuuliza swali. Je, nini kilitokea? Ananiambia nilikuwa nimelala, lakini nilimuona mtu mmoja anakuja anapiga simu kwa dirishani. Anapiga simu. Anapiga simu kutokea mbali. Anapiga simu ni kama anaongea naye. Alipokuja anasema alimuona amefika sebuleni kwake, akasimama katikati ya sebuleni kwake pale ndani. Ghafla alipofika pale sebuleni kwa kupitia dirishani ndipo akastuka. Alipostuka tu pale pale ufahamu wake ulipotea.